Haleluya. Karibu tukae. Bwana Yesu asifiwe. Heri ya Pasaka. Karibuni sana kwenye nyumba ya Mungu. Kila mmoja aliyefika mahali hapa, hongera sana kwa kuitika wito wa Mungu. Haleluya. Kuja kanisani ni tendo la kuitika wito wa Mungu. Haleluya. Ndio maana tunatangaza kwamba kila mtu asikie kwa sikio lake. Haleluya. Na maamuzi yao yake. Kwa hiyo hongereni sana kufika mahali hapa. Kwa nini nakupongeza? Hautatoka kama ulivyoingia.
Oh yes.
Kama alivyofanya jana, haleluya, leo atafanya zaidi.
Amen. Chapia Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Kwa sababu huyu Mungu nimemjua. Haleluya. Ni Mungu wa kuongezeka, sio Mungu wa kupungua.
Amen. Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Leo inazidi jana.
Jesus.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama jana aliponya mtu wa kansa, haleluya, leo anaponya HIV.
Uh-huh.
Kama juzi alimpa mtu milioni 3 kwa kupita kwenye kisima, leo anatoa 15. Haleluya, haleluya, haleluya. Ni Mungu wa kuongeza, sio Mungu wa kupunguza.
Oh yes.
Mimi binafsi ndivyo ninavyomjua.
Amen. Amen.
Uliacha nyumba yako, haleluya.
Amen.
Uliacha familia yako, uliacha watoto, ukaja kukesha na Bwana.
Uh-huh. Uh-huh. Uh-huh.
Siku ya kufufuka kwake hautatoka bure.
Uh-huh.
Hautatoka bure. Haleluya, haleluya, haleluya. Biblia inasema Kumbukumbu la Torati 20:20, haleluya, kwamba mwaminini Mungu ndipo mtakapothibitika, lakini waaminini wa manabii wangu ndipo mtakapo.
Fanikiwa.
Habari za mafanikio ameziacha kwenye mikono ya manabii.
Oh yes.
Haleluya. Karibu. Bwana sasa sana. Mwaminini Mungu ndipo mtakapothibitika. Believe God so that you may be established. Haleluya. Lakini waaminini manabii wangu ndipo mtakapofanikiwa. Bwana asifiwe sana. Na mimi nakwambia unaenda kufanikiwa. Leo tunayo mafunuo mengi. Leo tunayo mafunuo mengi. Haleluya. Hautajua umekuchaje na wala hakuna atakayesinzia. Kwa sababu Bwana atakuwa mahali hapa. Kwa hiyo sina wasiwasi, unajua nitakuja kusinzia, nitakuja kufanya. No, hautasinzia. Kwa sababu Bwana atakuwa pamoja na sisi.
Amen.
Utaona Mungu akifanya mambo makubwa. Kabla hujatoka hapa kuna kitu utaenda kusimulia kesho. Haleluya. Kuna jambo kesho utaenda kusimulia.
Oh yes.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana anasemaje?
Nyakati wa Pili 20:20.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, wakaamka asubuhi na mapema.
Soma kipande cha mwisho kile.
Anasema, akasema, nisikieni enyi Yuda
Muamini Mungu. Nisikieni enyi Yuda. Yaani Yehoshafati akawaambia. Haleluya. Nisikieni enyi Yuda. Na mimi leo nawaambia nisikieni nyie wana wa Musoma. Haleluya. Ingawa tuko wa Musoma tu hapa wenyewe. Tuko watu kutoka Kigoma na mikoa mingine. Bwana sasa. Lakini nisikieni nyie wa Tanzania. Haleluya. Nisikieni nyie wa Tanzania.
nanyi wenyeji wa Yerusalemu,
Nani wenyeji wa Musoma hapa?
mwaminini Bwana Mungu wenu,
Muaminini Bwana Mungu wetu.
ndivyo mtakavyothibitika.
Unajua maana ya kudhibitika? Kwa Kiingereza tunasema to be established. Kuwa na mizizi. Haleluya. Lakini
Ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake,
namba mbili, waaminini manabii wake
ndivyo mtakavyofanikiwa.
ndivyo mtakavyofanikiwa. Haleluya.
Amen.
Nimemuona Mungu akifanya mambo ya ajabu. Hata mimi niliomba nabaki kushangaa.
Oh yes.
Hapa hapa Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu hebu nisomee na Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 11 hadi wa 12.
Yohana Mtakatifu sura ya kwanza mstari wa 11 na 12.
Ndiyo.
Neno la Mungu linasema, alikuja kwake,
Neno la Mungu linasema Yesu alikuja kwa
alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea.
Bahati mbaya. Bwana asifiwe sana. Bahati mbaya sana. Angalia, sikiza neno lilivyosema. Wakristo tuna shida moja ya kusoma neno kwa ujumla. No, nenda neno moja baada ya lingine uelewe. Haleluya. Alikuja kwa walio wake, Lakini hao walio wake hawakumpokea. Unajua ni kina nani hawampokea Yesu? Sio Waislamu, sio wapagani, sisi hapa. Hapa sisi ndo wake. Tumekuwa tumempokea vizuri. Tanzania tulikuwa tumebadilisha. Singekuwa tunapiga kelele. Serikali, sijui nini. Wajibu tunao sisi. Lakini bahati mbaya, kwa nini bado tunalia? Hatujampokea. Halo? Alikuja kwa walio wake hawakumpokea.
Bali wote waliompokea
Lakini wale wachache waliompokea
aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
aliwapa uwezo. Haleluya. Neno linifurahisha, aliwapa uwezo. Aliwapa uwezo wa kufanyika nini?
Wa kufanyika watoto wa Mungu.
Bwana sasa ukimpokea Yesu, unaposikia mtu nimebarikiwa, nienda kanisani, biashara imefunguka, haleluya. Sijui nimeolewa, sijui nimefanyaje, nimeenda ng'ambo, nimeenda, haleluya. Cha kwanza nakupa uwezo, power. Nakupa uwezo. Na nitaomba usiku wa leo nisikilize kwa muda mfupi huu, kwa makini. Nataka niongelee habari za uwezo. Maana sasa nataka niongelee habari za uwezo. Maana haiwezekani Yesu mpaka analalamika anasema mpaka sasa hamjaomba chochote.
Amen.
Kwa nini hatujaomba chochote na wakati kila siku tunakesha kanisani? Hatuna uwezo wa kujua. Inawezekanaje? Mimi nimeokoka mwaka wa 5 bado nakopa mikopo na wakopa wala ambao hawajaokoka ndio wananikopesha. Hatujapata uwezo. Tukipata uwezo tutawakopesha mataifa mengi. Haleluya. Ni aibu. Nimeokoka kila siku nalia kanisani. Alafu yule ambaye alindwa naenda kwake kukopa. No, no, no. Huyu Mungu tunayemulilia hajatupa uwezo. Halo? Hatujampokea. Na kwa sababu hatujampokea, hajatupa uwezo wa kufanyika wana wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Bwana sasa sana.
Amen.
Kwa ujumla, kwa ufupi, kufa na kufufuka kwa Yesu maana yake alikuwa anataka kutupa uwezo. Alikuwa anataka kuchukua uwezo kwa shetani, alikuwa ameuchukua kwa Adamu ili aturudishie sisi.
Amen.
Ndio tafasiri nzima. Mimi mtu akiniambia kutafasiri mateso na kufufuka kwa Yesu ni kwa neno moja tu, alikuwa anataka kurejesha uwezo kwetu.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na uwezo ukikujilia wa Yesu utaanza kuwa juu ya wengine.
Oh yes.
Ukiingia kwenye supermarket, ukiingia kwenye soko, haleluya, wewe utauza kwanza, ndipo wengine ukimaliza wengine ndio wanauza.
Amen. Oh yes.
Halo? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo alitupa uwezo. Sasa uwezo nataka leo tuufanye kwa matendo leo.
Oh yes.
Uwezo huu, uwezo mmoja wapo ni kutufungua ufahamu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kwa nini tunaomba maombi hayajibiwi? Bwana asifiwe sana. Hatuna uwezo wa kujua tuombe nini. Hatuna uwezo wa kujua hivi nini kinapaswa kiombwe na kwa wakati upi. Haleluya.
Amen.
Na shida kubwa ya Ukristo, mimi na wewe, shida yetu kubwa ni ninaomba nitoke kwenye umaskini. Kama sijajua kilichonifanya kuwa maskini, halo, sitaweza hata niombeje umaskini hautaweza kuniachia.
Yes.
Kama sijajua adui ametumia silaha gani kunifanya jinsi nilivyo, yule adui sitaweza kumwangusha.
Amen.
Halo?
Yes.
Kama napambana kuacha ulevi, lakini sijui kinachonifanya nilewe, sitaweza kuondoa pepo la ulevi.
Amen.
Halo?
Yes.
Kwa hiyo kama kuna silaha unaifanya, haleluya, kwenye maisha yako, lakini hujajua source ya hilo tatizo, hilo tatizo utaweza kuliondoa. Halo? Utaweza. Utaomba, utafanya linalowezekana, Lakini tatizo litabaki pale pale kwa sababu hujui unachokifanya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lakini ukiwa na uwezo wa kujua na ndicho kinachotusumbua walokole. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaomba sana lakini hatujui tatizo ni nini. Watu wametafuta pesa. Tangu nakuwa naona watu wanatafuta pesa, wengine hawajawahi kuipata. Wengine walipata ikawaponyoka. Kwa nini hawajawahi kuipata? Kwa nini imewaponyoka? Hawakujua kilichokuwa kimewafanya wakose pesa. Ukishakijua ukakitoa, pesa itakufuata. Hello? Ukishatoa kila ambacho kinazuia muujiza wako, kama ninaenda kule alafu nikajua kiti ndio hiki kiti ndio kinazuia, nikikitoa hivi nitapita vizuri sana. Lakini kabla sijatoa hiki kiti nitang'ang'ana wapi? Hello?
Yes.
Bwana sasa.
Amen.
Yesu alipofufuka alitupa nguvu ya ufufuo. Ile nguvu ya ufufuo inatupa uwezo wa kujua adui ni nani na anafanya nini.
Amen.
Bwana sasa.
Amen.
Biblia iko wazi. Adui ni nani na anafanya nini? Na nikishajua kwamba adui anafanya nini, haleluya, nikapambana na hicho anachokifanya, vyote vitakuja, kwa sababu Mungu vyote ameviweka mikononi mwetu.
Amen. Oh yes.
Nani amevitoa? Adui amevitoa. Amevitoa namna gani? Lazima tuwe na uwezo wa kujua mbinu adui anazozitumia kuzuia hivi vitu ambavyo Mungu ametuandalia.
Oh yes.
Halo, Bwana asifiwe sana.
Yes. Amen.
Haleluya. Hebu nisome Isaya. Fungua kitabu cha Isaya. Haleluya. Huko mahali hapa isema aliwafanya kuwa wana wa Mungu. Isaya 42 sura ya 6. Sura ya 42 mstari wa 6 hadi wa 7.
Isaya 6-7. Na neno la Mungu linasema, mimi Bwana nimekuita katika haki.
Mimi Bwana. Halo, sikiliza Mungu anachokisema. Mimi Bwana.
Nimekuita katika haki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sijaona kama watu wanasikiliza. Neema tulionayo kwenye makanisa ya kinabii huwa hatuombi hivi hivi. Kwa nini unaomba wakati mwingine nani? Mtu anaumwa kichwa, unaombea mkono, huyo mtu atapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Sikia Mungu anachomwambia nabii Isaya 42.
Isaya 42 mstari wa 6 hadi wa 7. Neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema mimi Bwana.
mimi Bwana nimekuita katika haki,
Mimi Bwana nimekuita katika haki,
nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu
nami nitakushika mkono na kukulinda na kukutoa uwe agano la watu.
na nuru ya mataifa, kuyafunua macho ya vipofu,
Ndiyo kazi yetu ni ya kuwafunua macho ya vipofu, wapate uwezo wa kuona, wapate uwezo wa kuona shida ni nini. Bwana ametutoa kuyafunua macho ya vipofu.
kuwatoa gerezani waliofungwa,
Kuna watu wako gerezani. Halo, uchumi wako inawezekana uko gerezani, ndoa yako inaweza kuwa imewekwa gerezani. Kuna watu, kuna watatu, kuna wajanja, kuna watu wana maarifa. Haleluya. Ya kuhakikisha nafsi ya uchumi wako imewekwa gerezani. Haijalishi utafanyaje kazi kwa bidii namna gani. Kuna watu wana maarifa ya kinyume ya Mungu kuhakikisha ndoa yako iko gerezani. Mungu anasema nenda mkawafungue macho hao watu wao. Hebu nenda mkawatoe upofu waone kinachofanyika. Rudia mstari.
kuyafunua macho ya vipofu,
Kuyafunua macho ya vipofu,
kuwatoa gerezani waliofungwa,
kuwatoa gerezani waliofungwa.
kuwatoa wale walioketi gizani katika nyumba ya kufungwa. Imeisha.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kazi yetu ni kuwatoa watu gerezani.
Bwana sasa tunaweza tukaliona gereza la biashara yako. Tunaweza tukaona gereza la ndoa yako. Tunaweza tukaona gereza la elimu yako. Bwana sasa lazima ujue wewe unaikuwa unataka kuomba kwamba kuna gereza. Unapoona umeomba, umefanya bidii, umefanya tafuta vitu haviwezekani, umetumia nguvu, umetumia maarifa, umetumia elimu ya shule, bado ujue kitu kiko gerezani. Mtu aliyewekwa magerezani kumuona ni nadra. Yapo magereza katika ulimwengu wa roho. Bwana sasa, haleluya. Hebu endelea, soma Ezekiel, tafutie Ezekiel. Ezekiel sura 13. Sikia Ezekiel anachokisema. Mstari wa 18 hadi wa 21.
Ezekiel 13 18 hadi 21.
Ndiyo.
Na neno la Mungu linasema,
Neno la Mungu linasema,
useme Bwana Mungu asema hivi, ole wao wanawake wale washonao ilizi katika viungo vyote vya mikono,
Ole, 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 ole wao wanawake washonao ilizi. Wana maarifa ya kushona ilizi. Huyu ni Mungu anamwambia nabii Ezekiel.
wawekao leso juu ya vichwa vya kila kimo, ili
Na wakati mwingine wanafunga leso.
wawinde roho za watu.
Ili wawinde roho za watu. Halo. Halo. Ili wawinde roho za nini? Za watu. Wakishaiwinda wakaipata, wanaiweka gerezani. Shida zinaanza, mahangaiko yanaanza, typhoid sugu isiyokuwa heri, UTI sugu, madeni sugu, kesi mahakamani, roho iko gerezani. Halo. Uvimbe. Utafanyiwa operation mara saba. Unafanya hapa unaota hapa, fanya hapa unaota hapa, fanya hapa unaota hapa.
Je, mtaziwinda roho za watu wangu
Je, mtaziwinda roho za watu wangu
na kuzihifadhi hai roho zenu wenyewe?
na ndio. Bwana Yesu. Haleluya. Sasa ulokole usio kipofu. Unapoingia kwenye vita, unapokuwa unataka ukombozi wa biashara yako, unapokuwa unataka ukombozi wa nafsi yako, unapokuwa unataka ukombozi wa kanisa lako, lazima ujue adui. Yupo adui ambaye anatumia sayansi, ambaye Mungu anamwambia, Mungu anaongea na manabii ambao wanaweza kuona. Nashangaa mzee mtu akuja kanisani, haleluya, haleluya. Kanisa ni zaidi ya haleluya. Utaimba haleluya sana, utatoa sadaka sana, mambo yatabaki pale pale kama hujatolewa gerezani. Halo, amenituma nikutoe upofu uone. Na hiki ndicho manabii watupendi. Haleluya. Watu kwenda kwenye makanisa kama hayo, nenda tu kwenye dini huko. Hawa waongee hivi. Hivi hivi haviongeleki hivi. Wewe sasa huku tunachokonoa tunaona kuna hiki hapa. Bwana sasa. Lakini Mungu anamwambia Isaya tena. Soma Isaya 44 25 mpaka 26. Anaambia Isaya namna ya kushughulika na hawa watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Uko mahali hapa? Naomba unipungie mkono tafadhali kama uko mahali hapa. Sema nabii nakusikiza vizuri sana. Niambie na unasikiza vizuri sana. Haleluya. Nahitaji kugundua upofu. Haleluya. Ujue shida ni nini? Ili tuangushe magereza. Leo tunaenda kuangusha magereza. Hey. Leo ni leo. Haleluya. Ninapokuambia leo hautatoka kama ulivyoingia. Ninaelewa. Ninaelewa sayansi iliyofanya jinsi ulivyo na naielewa namna ya kuipindua. Naanza na maelekezo ili tuende kwenye matendo, ujue Fanya.
Oh yes.
Hatujaingia kwenye matendo, bado nimekuahidi tunaanza kukomboa roho zilizowekwa magerezani.
Amen. Amen.
Na nakuonesha magereza sije. Kilio cha Mungu. Haleluya. Kama kishabomoa hizo magereza, utatoka tu, utatoka. Hakuna mfungo ambaye unaweza kubomoa magereza kabaki anasema nataka kufungwa. No, no, no. Roho yako tukishaichomoa kule, itafanikiwa tu.
Oh yes.
Itapona tu.
Jesus.
Dada mmoja alikuwa anaumwa uvimbe. Kaja uvimbe ukainuka. Akirudi kwa daktari akasema hamna. Ikabidi wakae jopo la madaktari. Wakasema tukate nyama kule tuipeleke labda Muhimbili. Tuipime vizuri. Uvimbe kanisani. Haleluya. Lakini Biblia inasema mambo haya yaliwaficha wenye hekima na akili, akawafunulia watoto.
Wachanga.
Haleluya. Daktari aliyesoma miaka 8 12 na kulipa karo na kukaa shuleni. Haleluya. Anasema uti wa mgongo haiwezekani. Lakini kwa Mungu ni sekunde.
Amen.
Leo wanabisha kwamba ukimwi hauponi kanisani. Ukimwi tu unapona kanisani.
Kabisa.
Kuna watu hapa wamepona ukimwi, ukitaka niwasimamishe washuhudie, haleluya, na wamebeba hakuna chochote.
Amen. Amen. Chapia Bwana Yesu kwa makofi.
Ukimwi unapona.
Ongeza shangwe zaidi kwa ajili ya Yesu.
Haleluya.
Amen.
Lakini nataka nikuonyeshe namna gani vitu hivi vinafanyika. Anasemaje Mungu?
Isaya 44 25 hadi 26.
Ndio.
Neno la Mungu linasema,
Hakikisha usisinzie na kuonyesha ufundi katika ulimwengu wa roho. Haleluya. Wanapokuweka gerezani wanatumia ufundi. Walokole maombi yetu hayana ufundi. Ukienda na maombi ya ufundi, shetani hana namna, lazima aondoke. Ninakuonesha ufundi. Ndio, karibu.
Isaya 44 mstari wa 25 hadi 26.
Ndio.
Neno la Mungu linasema, nizitanguaye ishara za waongo.
Mungu anasema zitanguaje ishara za waongo. Kuna watu waongo. Kuna jirani yako mmoja hapo muongo. Haleluya. Ana kidude hivi. Na kidude, mumo kuna chupa, mumo kuna kibuyu, mumo kuna nini? Zana zake za kazi. Lakini hizo zana usidharau sana. Kama hujui namna ya kuzipindua, zinakupindua. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nizitanguaje ishara za waongo.
Ndio. Na kuwatia waganga wazimu,
Na kuwatia waganga wazimu,
niwarudishaye nyuma
niwarudishaye nyuma wenye hekima.
wenye hekima, na kuyageuza maarifa yao kuwa ujinga.
Ujinga. Haleluya. Napenda hilo neno. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hey, tunageuza maarifa ya waganga kuwa ujinga.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Siku moja alienda akakuta wamefanya vitu, sio wanatoa kafara njiani, watu wanapita. Nasema nikafanya kwamba unageuza maarifa yao kuwa ujinga.
Chapie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Sasa wakawaza, wakafikiri mguu utavimba au utapata shida. Akasema, je, mgeuzaje maarifa yao kuwa nini?
Kwa ujinga.
Inabidi tugeuze maarifa ya waganga, sayansi yao, ufundi wao kuwa ujinga.
Amen.
Sasa inabidi nikuonyeshe teknolojia ya kugeuza teknolojia yao. Uko tayari?
Yes.
Hapa nakupa urithi. Hapa leo sifundishi tu na kuombea, nakupa na maarifa yatakayokusaidia kesho na kesho kutwa.
Oh yes. Amen.
Haleluya. Nizitanguaye ishara za waongo na kuwatia waganga wazimu. Baada ya ufundi tutakaofanya hapa leo. Haleluya. Kama una bibi yako mganga, kama una rafiki yako mganga, baada ya siku mbili ndio ukamtembelea. Mwambie, ndugu yangu vipi? Na mbona ina shida siku hizi? Sijui ni mawingu, sijui na wateja hawaji. Shida haitakuwa mawingu, itakuwa tumetengua na tumewafanya kuwa leo hii. Kwa hiyo baada ya leo ukisikia ninasema vibaya usishangae. Shida itakuwa nini?
Amen. Amen.
Shida itakuwa nini? Na hii tunaenda kuharibu biashara za watu, vipato vya watu. Kwa sababu mteja hatarudi kama hujamwambia mambo yake.
Amen.
Anakuja umpigie ramli. Anasema, naona na shida ya biashara, kumbe shida iliyopeleka ni ndoa. Sema, huyu mganga muongo, mteja hatarudi. Watagundua shida ni nani? Ni yule nabii.
Zoezi tunaenda kulifanya hapa, maana ni teknolojia. Tukishaifanya hapa, vitu vyote vinaenda kwa hey!
Chapie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Msitengue ishara zao kuwa waongo na kuachia waganga wazimu. Mungu anawatia waganga wazimu.
Amen. Amen.
Na wewe ni wazimu kwa mwana ndio wazimu kwa kweli. Mtu anakuambia nataka nikupe utajiri, sio ndio wazimu. Wewe ndio maana utajiri au utaki.
Hapo sasa.
Lakini wewe kwa kuwa una upofu unasema ndio. Hata utajiri ukiupata ni vini macho. Utaona ni utajiri lakini ni vini macho.
Amen.
Haiwezekani kakupa kitu unacho sina.
Kabisa baba.
Haiwezekani. Hakuna kanuni kama hiyo. Kisayansi kini hakuna. Lazima kitu niwe nacho. Haleluya.
Amen.
Simama pale. Yaani mimi siwezi kujidai na siwezi kujidai njoo. Siwezi kujidai yote na kuombea na kufungua wakati sina cha kufungua nacho. Lakini kama ninacho kafanya
Chapie Bwana Yesu kwa makofi mengi. Ongeza tena makofi zaidi kwa ajili ya Yesu.
Huwezi ukatoa kitu ambacho hauna.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Huwezi kwa nini naposema unakuja hapa ninaenda kuweka free. Najua nina uwezo. Amenipa uwezo.
Yes.
Amenifanya kuwa mwanae. Haleluya.
Jesus.
Ninaweza kutengua wale waliokuwa, naweza kuangusha mtu magereza.
Ongeza shangwe zaidi kwa ajili ya Yesu.
Hatufanyi siasa. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo anawatia na tukishafanya hivyo Mungu anaenda kurekebisha sehemu iliyoharibika kwenye maisha yako.
Oh yes.
Leo hii baada ya kugeuza maarifa yao kuwa upumbavu. Haleluya. Ulikuwa una kazi unaenda kupata kazi. Ulikuwa una kiwanja unaenda kununua viwanja.
Oh yes.
Ulikuwa una nyumba unaenda kupata ghorofa.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Pokea ghorofa katika jina la Yesu.
Napokea.
Pokea biashara kubwa.
Napokea.
Pokea mtaji mkubwa.
Napokea.
Pokea. Mambo yabadilike.
Oh yes.
Mambo yabadilike.
Oh yes.
Mambo yabadilike.
Oh yes.
Na kuungamanisha na nguvu ya ufufuo.
Oh yes. Napokea.
Pokea nguvu ya ufufuo.
Napokea.
Pokea nguvu ya ufufuo.
Napokea.
Pokea nguvu ya ufufuo.
Napokea.
Pokea.
Yesu pokea.
Pokea. Pokea.
Pokea maanisha.
Yes.
Pokea, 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 pokea. Pokea maanisha, pokea maanisha, pokea maanisha. Pokea maanisha, pokea nguvu ya ufufuo, pokea, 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 pokea.
Pokea.
Napokea. I receive it.
Jesus mighty name. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mungu anaenda kurekebisha sehemu iliyoharibika kwenye maisha yako.
Oh yes.
Leo hii baada ya kugeuza maarifa yao kuwa upumbavu. Haleluya. Ulikuwa una kazi unaenda kupata kazi. Ulikuwa una kiwanja unaenda kununua viwanja.
Oh yes.
Ulikuwa una nyumba unaenda kupata ghorofa.
Yeah.
Haleluya.
Amen.
Pokea ghorofa katika jina la Yesu.
Napokea.
Pokea biashara kubwa.
Napokea.
Pokea mtaji mkubwa.
Napokea.
Pokea. Mambo yabadilike.
Oh yes.
Mambo yabadilike.
Oh yes.
Mambo yabadilike.
Oh yes.
Na kuungamanisha na nguvu ya ufufuo.
Oh yes. Napokea.
Pokea nguvu ya ufufuo.
Napokea.
Pokea nguvu ya ufufuo.
Napokea.
Pokea nguvu ya ufufuo.
Napokea.
Pokea.
Yesu pokea.
Pokea. Pokea.
Pokea maanisha.
Yes.
Pokea, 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 pokea. Pokea maanisha, pokea maanisha, pokea maanisha. Pokea maanisha, pokea nguvu ya ufufuo, pokea, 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 pokea.
Pokea.
Napokea. I receive it.
Jesus mighty name. Hallelujah.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Mambo yanaenda kuwa mazuri baada ya ibada hii. Baada ya ibada hii. Haleluya. Wangapi wanafurahi? Nafikiri hujui kama wewe ni mgeni, nafikiri hujui. Nafikiri hujui tunachokiongea. Lakini Yesu anamwambia Petro, utaelewa baadaye. Utaelewa baadaye kwa nini kunausha miguu. Sasa hivi huwezi kuelewa, ila utajua baadaye. Na wewe utaelewa baadaye. Ile ibada ya Pasaka ndio ilinifanya leo naitwa manager. Leo naitwa mkurugenzi na kampuni yangu. Haleluya.
Oh yes.
Kwa hiyo jiandae vizuri, jiandae vizuri. Tukimaliza kutengua maarifa yako.
Haleluya. Tunapita kwenye kisima.
Amen.
Tukimaliza kupita kwenye kisima, tunapaka mafuta ya baraka za kisima.
Oh yes.
Mimi mwenyewe kwa mkono wangu utakosa hela tena. Fedha na dhahabu ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Na sisi ni watoto wa nani?
Wa Bwana.
Hagai 2:8-9. Fedha na dhahabu ni mali ya nani? Haleluya. Tena watu waliopata fedha. Bwana asifiwe sana. Napendeza sana, acha hizi za mtu alikuwa anakudai amekulipa. Nataka hizi ambazo hazijulikani zimetoka wapi. Kwenye simu. Haleluya. Nzuri ingia ngapi? Ambayo acha hizi za biashara. 300,000. Hujui kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Maka anasema fedha na dhahabu ni mali yangu. Haleluya. Sasa unashangaa nini unapopata fedha? Kama Mungu anaweza kuponya HIV. HIV na fedha kipi kigumu? Karibu.
Hagai
8:9.
2:8 hadi mstari wa 9.
8.
Neno la Mungu nasema fedha ni mali yangu.
Neno la Mungu linasema fedha ni mali yangu. Haleluya. Mungu anasema usisema Freemason ni wapi? Freemason ni pesa alitoa wapi? Haleluya. Fedha ni mali ya Mungu na sisi ni wana wa Mungu. We should have money. Tunabidi tuwe na pesa.
Oh yes.
Haleluya. Tunabidi tubadilishe dunia hii kwa uwezo wa pesa. Haleluya. Fedha ni mali ya nani?
Ya Bwana.
Sio ya Freemason.
Na dhahabu ni mali yangu,
Hata dhahabu ni mali,
asema Bwana wa majeshi.
asema Bwana wa majeshi.
Mstari wa 9.
Haleluya.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wake wa kwanza, asema Bwana wa majeshi.
Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa mkuu kuliko utukufu wako, asema Bwana wa majeshi.
Na katika mahali hapa nitawapa amani, asema Bwana wa majeshi.
Ndiyo, nitawapa amani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali hapa Mungu atakupa amani na utukufu wako, utukufu wako. Haleluya. Wa mwisho utakuwa mkuu kuliko Mungu ni wa kuongeza, sio wa kurudi nyuma.
Wa kwanza. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa naomba nifafanue kidogo maarifa ya watu. Ageuzaye maarifa yao kwa nini?
Ujinga.
Mungu anatambua kwamba watu wana maarifa, wanahitaji maarifa kuchukua roho yako na kuiweka kwenye kibuyu. Wanahitaji maarifa, maarifa, maarifa. Vitu vinanishangaza na vitu vinanifanya nimtafute Mungu zaidi. Mnaona hapa eh? Unamwombea mtu anatoka mawe, anasukuma mawe la kwanza, la pili, huko mtu anatoa nyama, mawe yanaingiaje kwenye tumbo? Nyama inaingiaje kwenye tumbo? Kifuniko kinaingiaje? Maarifa haya. Wakristo tunacheza, watu wa ulimwengu wa giza wako busy kupata maarifa. Mtu anaibaje hela zako? Ziko kwenye akaunti au unazo nyumbani, umehesabu vizuri wewe mwenyewe, lakini unakuta zimepungua. Mungu anajua hawa watu wana maarifa, lakini Mungu anasema nimewapa uwezo wa kugeuza maarifa yao kuwa nini?
Kuwa ujinga.
Sasa wewe mlokole unayejisema unalala unakesha, uelewi maarifa haya, utakesha sana na utasema Mungu hayupo. Mungu yupo mwingi. Hello? Mungu ni mwingi, ila hujui maarifa ya adui. Hujui maarifa ya adui. Ukikuta wanasayansi leo wanaweza kuchukua oksijeni wakaiweka wakaitunza kwenye mitungi muda mrefu, alafu mwingine akuta ameishiwa oksijeni wanamwekea. Wanasayansi hao na kusema oksijeni ndio uhai, ndio hewa, ndio pumzi unayopumua inayokufanya uwe hai. Wana uwezo wa kuichukua wakaiweka kwenye mtungi wakaitunza. Hivyo hivyo watu wa giza wana uwezo wa kuchukua roho yako wakaitunza kwenye kibuyu na wakaiamuru ifanye chochote. Sasa kinachokuonyesha sio wewe tena, ni kibuyu. Kile kibuyu kitachoambiwa ndicho kitakachokifanya. Wana uwezo wa kuchukua roho yako wakaitunza kwenye chupa. Maarifa. Wanafanyaje?
Mungu hajamkosea wewe umekosa nini wewe? Kuna watu wana maarifa. Halo. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Mungu ametupa uwezo wa kugeuza hiyo maarifa kuwa ujinga. Haleluya.
Amen.
Hizi ndizo zana wanazozitumia. Vibuyu. Siku moja akawa anamuuliza Mungu, kwa nini watumia vibuyu, chupa? Haleluya. Wanapokuwa na dili la kuchukua roho za watu na kuzitunza mahali ili wazifanyie kazi wanayotaka, na wanazichukua kwa faida. Wanatumia vitu hivi, vibuyu, chupa, haleluya, vyungu na vitu vya namna hiyo. Lakini hivi vitu ni kwamba ufunuo wa Mungu aliyoniambia, hivi vitu lazima viwe vinatokana na ardhi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu hii roho ina tabia, imetunzwa kwenye ardhi. Huu mwili Mungu alichukua udongo akanani, akaweka roho yake kwenye udongo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kile wanachoiambia chupa, kwa sababu roho yako iko mle, ndicho utakachokifanya. Wakisema sasa wewe ungua, utaugua. Wakisema tukana mume wako, utamtukana. Wakisema hakuna mahusiano yaharibika kwenye ndoa, mtalala mzungu wa nne. Wanachokitaka ndicho kinachokuwa. Haleluya. Maarifa ndio dhana zao za kazi. Sasa ukianza kuomba usijue hizi dhana, kama hujaribu, nimekuambia nimekuwa mfano. Kama nataka kwenda usipotoa hiki kitu sitaenda, nitang'ang'ana. Kama hujaribu hii mitungi ya gesi wanayoitumia, hivi vibuyu, haleluya, wanatumia mitambo mingine ya vioo. Siku moja mpango wa kiroho yuko Mwanza. Sasa ni afisa wa serikali, wanakaa kwenye nyumba za serikali, yeye anakaa huku, yeye anakaa huku, wanashare sebule na wanashare bafu. Bwana asifiwe sana. Sasa mwenzake akaleta mganga. Yule mganga alikuwa anatumia utaalamu wa kioo. Hello? Ule utaalamu wa kioo akaambia, baba, sasa hapa mimi sielewi. Yamenifika nini mwanangu? Huyu ameleta mganga, wanachoma ubi, wanafanya nini, kuna kioo pale kiko bafuni, sisi ndio tunaongea. Akasema okay, tuna namna ya kugeuza maarifa yako kuwa upumbavu. Mwanangu wewe, una maji ya upako wewe, nenda ukamwagie hicho kioo maji ya upako, alafu useme chochote, urudi ukae. Hakuchelewa. Baadaye mganga anaenda, alipofika kavua kuoga, haleluya, kabakiza box. Anakuja kuangalia kiganga kioo kinavuja nani damu.
Chapie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Unajua mganga alikuwa mpumbavu, alitoka bafuni na boxer. Jamani! Nini nini? Kioo kinavuja nani damu. Mganga akawa mwenda wazimu, tukamtia mwenda wazimu. Na hicho kioo akikuona tena mambo ya giza. Alichokifanya, alihamisha madhabahu, wakahamia makaburini, wakawa wanaenda makaburini tangu asubuhi wanarudi jioni kufanya uchawi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ipo nguvu ya Mungu inaiweza kugeuza nguvu ya giza kwa upumbavu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hivi kwa nini wewe hujawahi kushangaa? Kila kitu unayopanga tayari adui ameshaijua. Ukipanga mkendo la bidhaa fulani, wiki moja wewe hujaanza hujaleta mzigo, jamaa alishafungua na wiki moja. Kuna taarifa wanakumonita kwenye kioo. Kile unachokiwaza, kile unachokipanga, kile unachoongea, kile unakoenda wanakumonita. Wanakumonita, wanasema roho nyemelezi, wanakufuatilia, wanakuonaje, wanajuaje unaongea, wanakuona kwenye mtambo. Kioo cha kawaida hiki, cha kawaida hiki, unajua namna ya kuweka miungu yako. Haleluya. Lakini leo Biblia inasema jino kwa leo tunaenda kufanya jino kwa jino. Mimi na kioo hapa. Bwana asifiwe sana. Nimeendea hiki kioo. Haleluya. Hiki kioo sasa hivi kimesheheni malaika. Haleluya. Utakuja kudhibitisha kwamba kimesheheni malaika tukianza kazi.
Kwa sababu utaona watu wengine wamevaa vizuri hapo, watatoka hapo na matope. Kuvunja kioo tu. Na utakuja kudhibitisha kwamba nilikuwa na kumbe kuna watu walikuwa wananiangalia. Na tukishakivunja, nimewambia malaika, nyundo ya Mungu ishuke, ishushe nyundo ya Mungu kama moto, na kila kipande kitakapokuwa kinaenda kiende kikachome macho ya mganga, macho ya mchawi,
Oh yes. Jesus. Power.
na watakuona tena.
Oh yes.
Utakuwa unapanga jambo lako linafanyika linafika mwisho.
Amen.
Utakuwa unapanga kuolewa, ndoa inafanyika mpaka mwisho. Sio kama mchumba analeta mahali anajitambulisha, anamaliza mahali inatolewa siku ya ndoa. Subiri kidogo. Nini? Ah, ngoja niwaze tena. Walishaona. Walijuaje? Walikuona kwenye kioo mahali inatolewa.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Si uko hapa? Au unataka kuondoka muda si mrefu? Utathibitisha yanayosema hapa hapa sasa hivi.
Jesus.
Bwana sasa. Kwa hiyo tunaenda kuvunja kioo, kuharibu ile teknolojia yao. Kioo hiki kinapovunjika ambayo kwenye madhabahu ya Mungu, nguvu itaenda ikavunja vioo vyote ambavyo vinakucheki wewe. Yaani sayansi iko hivi, lazima uwe hapa na sura yako wanaiangalia kwenye kile kioo. Au hicho kioo kishaye kuona sura yako, kile kioo kitavunjika.
Amen.
Lakini ambaye hayuko hapa, hakuna connection. Lakini kama uko hapa unakuchezea kwenye kioo, my Jesus. Kwanza wewe mwenyewe hapa utasikia kweli. Alafu na kule utatokea vibaya. Haleluya. Sasa sitathibitisha, lakini Mungu atupe nani? Kama una mganga, una ndugu yako, ukitoka hapo ndio umuulize. Na usinani huyo tupe ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakapovunja kwa jiwe la Daudi. Haleluya. Hicho chungu, tutakapovunja chungu ambacho nimekiombea kwamba hiki chungu kivunjike, kila chungu kilichoshikilia mwanangu wa kiroho kivunjike, vunjike, na ile roho yake ikarejea.
Oh yes.
Roho yako irejee. Kwa nini unaita nyota yako haiji? Itakujaje? Iko kwenye chupa na umefunga na hujafungua. Utamtoaje gerezani mtu ambaye mlango wa gereza umefungwa? Hello? Kama ilivyo mbinguni ndivyo ilivyo
duniani.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutakapovunja hicho chungu, haleluya, kitaenda na maelekezo kuvunja viungu vyote vya kiganga ambavyo vimeshikilia maisha yako. Na kwa namna hiyo tunageuza maarifa yao kuwa nini?
Kuwa ujinga.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndiyo ibada tutakayofanya kwenda kugeuza maarifa yako wote. Bwana ametupa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu wana uwezo wa kujua maarifa ya adui.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Lakini baada ya hapo tutapita kwenye kisima cha baraka na uponyaji. Kisima cha baraka na uponyaji. Tafadhali, tafadhali. Jiandae kimwili na kiroho. Kama unapita pitisha. Haleluya. Na wakati unapita kwenye kisima cha baraka na uponyaji, nitaomba uongee maneno haya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pamoja na ya kwako ambayo umeandaa, lakini haya itabidi uyaongee. Maana ndio niliyosikia katika ulimwengu wa roho. Najiungamanisha na roho ya ufufuo na uzima. Jiungamanishe na roho ya ufufuo na uzima. Lakini neno la pili tutalosema, ombi la pili, utasema naamuru mbingu, ardhi na bahari zitapike baraka zako.
Amen.
Leo tunataka mbingu, tunataka bahari, tunataka ardhi zitapike baraka zako. Nafikiri uelewe, sina muda wa kueleza hivi jinsi vinavyoshikilia baraka zako. Siku nyingine nikipata muda nitakueleza jinsi mbingu au ardhi au bahari inavyoweza kushikilia hatima yako. Halo? Nitaomba utamke hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya tendo la imani. Usipite kama polisi kwenye kisima. Pita kwa kunyatia, pita kwa kujiamini, pita kwa kudhamiria. Watu, kisima hiki kimepeleka watu Ulaya. Kisima hiki kimewapa watu mitaji. Kisima hiki kimefanya watu waliovunjika miguu ikapona. Haleluya. Una shida gani ambayo kisima hiki haiwezi kuimaliza? Haya sio maji tena, yamesheheni malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe utakavyojiandaa utakapopita kwenye kisima. Haleluya. Kama utabahatika kuwa na sadaka ya kutoa pale kwenye kisima, hii sadaka utatolea pale kwenye kisima.
Aliye atakawa amebahatika kuwa na sadaka ya ukombozi. Kama unahisi una kitu ambacho kinahitaji kukombolewa, ukifunga mkendo la bidhaa fulani, wiki moja wewe hujaanza hujaleta mzigo, jamaa alishafungua na wiki moja. Kuna taarifa wanakumonita kwenye kioo. Kile unachokiwaza, kile unachokipanga, kile unachoongea, kile unakoenda wanakumonita. Wanakumonita, wanasema roho nyemelezi, wanakufuatilia, wanakuonaje, wanajuaje nini unaongea, wanakuona kwenye mtambo. Kioo cha kawaida hiki, cha kawaida hiki, unajua namna ya kuweka miungu yao. Haleluya. Lakini leo Biblia inasema jino kwa leo tunaenda kufanya jino kwa jino. Mimi na kioo hapa. Bwana asifiwe sana. Nimeendea hiki kioo. Haleluya. Hiki kioo sasa hivi kimesheheni malaika. Haleluya. Utakuja kudhibitisha kwamba kimesheheni malaika tukianza kazi. Kwa sababu utaona watu wengine wamevaa vizuri hapo, watatoka hapo na matope. Kuvunja kioo tu. Na utakuja kudhibitisha kwamba nilikuwa na kumbe kuna watu walikuwa wananiangalia. Na tukishakivunja, nimewambia malaika, nyundo ya Mungu ishuke, ishushe nyundo ya Mungu kama moto, na kila kipande kitakapokuwa kinaenda kiende kikachome macho ya mganga, macho ya mchawi,
Oh yes. Jesus. Power.
na watakuona tena.
Oh yes.
Utakuwa unapanga jambo lako linafanyika linafika mwisho.
Amen.
Utakuwa unapanga kuolewa, ndoa inafanyika mpaka mwisho. Sio kama mchumba analeta mahali, anajitambulisha, anamaliza mahali, inatolewa siku ya ndoa. Subiri kidogo. Nini? Ngoja niwaze tena. Walishaona. Walijuaje? Walikuona kwenye kioo mahali inatolewa.
Oh yes.
Haleluya.
Amen.
Si uko hapa? Au unataka kuondoka muda si mrefu? Utathibitisha yale ninayosema hapa hapa sasa hivi.
Jesus.
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tunaenda kuvunja kioo, kuharibu ile teknolojia yao. Kioo hiki kinapovunjika ambayo kwenye madhabahu ya Mungu, nguvu itaenda ikavunja vioo vyote ambavyo vinakucheki wewe. Yaani sayansi iko hivi, lazima uwe hapa na sura yako wanaiangalia kwenye kile kioo. Au cho kioo kijae kuona sura yako, kile kioo kitavunjika.
Amen.
Lakini ambaye hayuko hapa, hakuna connection. Lakini kama uko hapa unakuchezea kwenye kioo, my Jesus, kwanza wewe mwenyewe hapa utasikia kweli, alafu na kule utatokea mabaya. Haleluya. Sasa sitathibitisha, lakini Mungu atupe nani? Kama una mganga, una ndugu yako, ukitoka hapo ndio umuulize. Na usinani huyo tupe ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tutakapovunja kwa jiwe la Daudi. Haleluya. Hicho chungu, tutakapovunja chungu ambacho nimekiombea kwamba hiki chungu kivunjike, kila chungu kilichoshikilia mwanangu wa kiroho kivunjike, vunjike, na ile roho yake ikarejea.
Oh yes.
Roho yako irejee. Kwa nini unaita nyota yako haiji? Itakujaje? Iko kwenye chupa na umefunga na hujafungua. Utamtoaje gerezani mtu ambaye mlango wa gereza umefungwa? Hello? Kama ilivyo mbinguni ndivyo ilivyo
Duniani
Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tutakapovunja hicho chungu, haleluya, kitaenda na maelekezo kuvunja viungu vyote vya kiganga ambavyo vimeshikilia maisha yako. Na kwa namna hiyo tunageuza maarifa yao kuwa nini?
kuwa ujinga.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ndiyo ibada tutakayofanya kwenye kugeuza maarifa yao kuwa ujinga. Bwana ametupa uwezo wa kuwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu wana uwezo wa kujua maarifa ya adui.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Lakini baada ya hapo tutapita kwenye kisima cha baraka na uponyaji. Kisima cha baraka na uponyaji. Tafadhali, tafadhali. Jiandae kimwili na kiroho. Kama unapita pitisha. Haleluya. Na wakati unapita kwenye kisima cha baraka na uponyaji, nitaomba uongee maneno haya. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Pamoja na ya kwako ambayo umeandaa, lakini haya itabidi uyaongee. Maana ndio niliyosikia katika ulimwengu wa roho. Najiungamanisha na roho ya ufufuo na uzima. Jiungamanishe na roho ya ufufuo.
Uzima uzima. Lakini neno la pili tutalosema, ombi la pili, utasema naamuru mbingu, ardhi na bahari zitapike baraka zako.
Amen.
Leo tunataka mbingu, tunataka bahari, tunataka ardhi zitapike baraka zako. Nasikia uelewe, sina muda wa kueleza hivi jinsi vinavyoshikilia baraka zako. Siku nyingine nikipata muda nitakueleza jinsi mbingu au ardhi au bahari inavyoweza kushikilia hatima yako. Halo? Nitaomba utamke hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Fanya tendo la imani. Usipite kama polisi kwenye kisima. Pita kwa kunyatia, pita kwa kujiamini, pita kwa kudhamiria. Watu, kisima hiki kimepeleka watu Ulaya. Kisima hiki kimewapa watu mitaji. Kisima hiki kimefanya watu waliovunjika miguu ikapona. Haleluya. Una shida gani ambayo kisima hiki hawezi kuimaliza? Haya sio maji tena, yamesheheni malaika. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo wewe utakavyojiandaa utakapopita kwenye kisima. Haleluya. Kama utabahatika kuwa na sadaka ya kutoa pale kwenye kisima, hii sadaka utatolea pale kwenye kisima. Aliye atakawa amebahatika kuwa na sadaka ya ukombozi. Kama unahisi una kitu ambacho kinahitaji kukombolewa, nitaolewa. Akasema nitaolewa, akasema mimi tayari. Sema ah, hivi akasema eh. Kwa nini kichwa kinasababisha asiolewe? Aliwahi kusema mimi sitaki kuolewa. Aliwahi kutamka kwa maneno yake. Kwa hiyo alikuwa amejifunga kwa maneno. Kwa hiyo solution ilikuwa sio maombi, ni yeye kutengua. Sasa nitaolewa. Baada ya wiki moja akaolewa. Halo? Kwa hiyo maelekezo ya kisima yatakuwa hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakuta mtu ana kisonzo pale. Kama utakuwa umebahatika kuwa na sadaka, iweke kwenye bahasha ya njano.
Katika jina la Yesu. Na leo kioo kinapovunjika, kila roho nyemelezi, monitoring spirit zinazonifuatilia, namna ninavyofanya kazi, zinazofuatilia kipato changu, zinazofuatilia ndoa yangu na mambo yote waliona kutumia vioo vya kichawi, kioo hiki kinapovunjika, kioo hiki kinapovunjika, vioo vyao vikavunjika, wakapata tabu, wakapata shida, macho yao yakatoboka toboke, macho yao yakatoboka toboke, macho yao yakatoboka toboke. Watu wabaya wote wale wanaonichungulia kwenye vioo vya kichawi, kioo kinapovunjika, wakavunjika vunjika, wakatoboka toboke, hizo saitimia zao, hizo kamera zao, hizo video yao, pasuka pasuka, pasuka pasuka, pasuka pasuka, kioo kinapopasuka, kila chupa iliyoshikilia maisha yangu ikapasuka pasuke, ikapasuka pasuke, kila chupa iliyoshikilia elimu ya watoto wangu ikapasuka pasuke, kila chupa iliyoshikilia afya yangu, kanisa langu, watumishi wangu, washirika wetu, ikapasuka pasuke. Rakapayapayapa. Kila tumbo la panya iliyoficha mali zangu, kila tumbo la chatu, kila tumbo la majoka, pasuka, kila pasuka, pasuka, kila kaburi iliyoshikilia nafsi yangu, kila kinapopasuka likapasuka. Paya, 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 omba, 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 omba. Rakapaya, paya, paya. Rakapaya, paya, paya. Rakapaya, paya, paya. Rakapaya, paya, paya.
Kila vioo vinavyokumiliki, kila vioo vinavyokuchungulia, pasua, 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 nyosha mikono yako, anza kupasua, pasua kila vioo kwa jina la Yesu, pasua vioo vinavyomonitor maisha yako kwa jina la Yesu, pasuka, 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 pasuka leo, pasuka leo, pasuka leo, pasuka Pasuka leo, pasuka leo, pasuka.
Kila tumbo, kila tumbo, kila kibuyu, kila kibuyu, kila yako.
Kila kaburi.
Pasuka, pasuka, pasuka leo, pasuka, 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 tia, pasuka, tia, pasua, pasua kwa nguvu, pasua kwa nguvu, kamata mkono wako, nyosha juu, pasua, pasua kila kioo, vyote vinavyomonita maisha yako, kila kaburi, napasua leo, napasua leo, wameweka njia pande, wameweka makaburini, wameweka milimani, wameweka kila kona. Pasuka, pasuka leo, pasuka leo, kamata kila chupa kichawi, kamata kwa Yesu kwa leo, atakutajia wewe, atakutajia yako,
Pasua, pasua vioo vyao, pasua zaidi, pasua zaidi, pasua zaidi, pasua zaidi, pasua ndio, pasua, pasua, pasua.
pasua, pasua leo, pasuka, ayayaya, kila chupa iliyokamata nafsi yangu.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Rabasata.
Baba, katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu.
Naenda sasa, sikiliza. Nikihesabu tatu naenda kupasua kila kaburi lililoshikilia nafsi yako likapasuka pasuka.
Oh yes. Oh yes.
Pale ulipokuunganisha na wafu, kaburi ikapasuka pasuka.
Aha. Aha.
Kila chupa, kila kioo, kila kibuyu,
Jesus. Aha. Aha. Hey.
na pasuka leo vikapasuka.
Aha. Ayaya.
Moja, mbili, tatu.
Aha. Aha. Pasua.
Pasua zaidi, pasuka kila kioo,
Pasuka pasua kila kioo,
pasua kila kioo, pasua kila kioo, pasua nafsi yako, pasuka, pasuka, pasuka kila kioo, kila kioo, kila kioo kilichokamata nafsi yako, nyota yako, pasua, pasua, pasuka, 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 pasua, pasua. Ayayaya, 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 pasua, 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 kila kioo, kila kioo kilichokamata nafsi yako, kilichokamata nyota yako, kilichounganisha ulimwengu.
Haleluya. Sasa issue sio kuanguka. Kuna kitu usishangae kusikia taarifa mbaya juu ya adui yako. Kama kuna adui yako alikuwa anakuchezea mchezo, tafadhali utujulishe kesho. Haleluya. Kwa sababu madhabahu ndogo sujudu katika ulimwengu wa roho, hizi kanuni usisahau. Madhabahu ndogo sujudu mbele ya madhabahu kubwa. Ukiona una kesi fulani, mtumishi ameiombea imemshinda, basi madhabahu inayosababisha hiyo kesi inazidi madhabahu mtumishi anayooperate. Kwa sababu madhabahu ndogo usujudu. Kwa hiyo hii madhabahu ni madhabahu zile za giza ambazo zinatengeneza maarifa, zinakuwa na ufundi wao. Lakini madhabahu kubwa inaweza kutoa ruling. Haleluya. Haijalishi mahakama ya mwanzo imehukumuje, lakini mahakama ya wilaya inaweza kusema nimecancel. Haijalishi mahakama ya wilaya imeamua nini, mahakama ya rufaa inaweza kusema nimefuta hukumu ya hakimu fulani ya wilaya. Madhabahu ina maamuzi ya kufuta kila hukumu iliyotolewa na madhabahu yoyote ile katika ulimwengu wa roho hata wa giza. Haijalishi ulilaaniwa kwenye madhabahu ya Mungu. Leo imeisha. Bwana asifiwe sana. Ilikuwa nguvu. Niliona cheche za moto. Cheche moja kama imeunguza. Haleluya. Bwana sasa.
Wakati unaendelea kufungua moyo wako,
Yesu, Yesu,
wakati unaendelea kufungua moyo wako,
Bwana, Bwana,
nakuita kwenye kisima cha baraka na uponyaji.
nakuita Yesu, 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 umejaa utukufu, nguvu, mamlaka nayo enzi, umejaa utukufu, mamlaka nayo enzi, umejaa utukufu, Utukufu, mamlaka. Nilijua utafanya, ila sikujua ni kwa namna hii. Baba, nilijua utafanya, ila sikujua ni kwa namna hii. Baba yangu, nilijua utanishika mkono, ila sikujua ni kwa namna hii. Mungu, nilijua utafanya, ila sikujua ni kwa namna hii. Nilijua utatenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, kama sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, maana sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, maana sikujua ni kwa namna hii. Baba, nilijua utafanya, ila sikujua ni kwa namna hii. Mungu, nilijua utatenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, maana sikujua. Nilijua
Ila sikujua ni kwa namna hii.
Umenishangaza,
Umenishangaza, umenishangaza, maana sikujua ni kwa namna hii.
Umenishangaza,
Umenishangaza, maana sikujua ni kwa namna hii.
Umenishangaza,
Umenishangaza, maana sikujua Ukafufuke na ndoa yako, ukafufuke na afya yako.
Zunguka kule, zunguka kule, fuata utaratibu.
Mwambie Yesu Kristo,
Zunguka, unakuja unaingia hapa, unaenda kwa ajili ya kupakwa mafuta.
mwambie Yesu, unapofufuka, fufuka na biashara yangu, fufuka na gari yangu, fufuka na viwanja vyangu, katika jina la Yesu. Napovuka kisima cha baraka na uponyaji, nikafufuke, kila kitu changu kikafufuke kama ulivyofufuka Bwana Yesu.
Pita hapa, pita hapa, pita hapa.
Fufuka afya yangu, fufuka ndoa yangu, kibali changu, kila kitu changu, kwa jina la Yesu Kristo. Fungua moyo wako, usipite kama vile unapita kwenye mto au unavuka kwenye mtaro. Mwambie Mungu, mwambie Yesu, napofufuka, fufuka na maisha yangu. Ndiyo Yesu Kristo, unapofufuka, napopita kwenye kisima cha baraka na uponyaji, nikafufuke na amani, nikafufuke na mume wangu, nikafufuke na ndoa yangu, kwa jina la Yesu Kristo.
Ametenda, ametenda Bwana, ametenda, ametenda, amefanya, amefanya Bwana, amefanya,
Yes. Tamka raba shata raba shekeria zobrakata rasubra rusha baraba sekeria jekobaria, katika jina la Yesu Kristo. Endelea kutamka, endelea kutamka.
amefanya, ametenda Yesu,
Kama saba. Tamka raba shekete. Yesu, unapofufuka, fufuka na afya yangu. Naomba tufuate utaratibu, usikae kwenye kisima, kwa jina la Yesu.
ametenda.
Yesu, endelea kutamka kwa jina la Yesu. Robo shata raba shekeria zobra rusha karaba, katika jina la Yesu. Raba shekeria zobra kata. Yesu, tuendelee, tuendelee, endelea, endelea kwa jina la Yesu. Raba shata, raba shata, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kumwambia Yesu kama ulivyofufuka, ndivyo ukafufuke juu ya maisha yako. Fufuka na biashara yako, fufuka na kila kitu chako kwa jina la Yesu. Raba shekeria zobra kata, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Endelea kutamka, usipite tu, usipite tu, mwana wa Mungu. Hicho kisima, wapo malaika wamesheheni, wapo malaika wa baraka, wapo malaika wa uponyaji. Mwambie Yesu, kama ulivyofufuka ukatoka kwenye kaburi, ndivyo ukafufuke na kila kitu changu. Fufuka na magari yangu, fufuka na viwanja vyangu, fufuka na ndoa yangu, fufuka na elimu yangu, fufuka na akili yangu, fufuka na kila kitu changu, kama ulivyofufuka. Napovuka kisima cha baraka na uponyaji, nikafufuke na kila kitu changu kwa jina la Yesu Kristo. Kwamba unaendelea kutamka na wewe ambao unaendelea kuvuka kwenye hicho kisima cha baraka na uponyaji, bali hapo unapovuka.
Aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Nina furaha, nina amani, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua, ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyeniokoa ni Bwana Yesu. Aliyenikomboa, aliyenikomboa ni Bwana Yesu. Aliyeniokoa, aliyenikomboa ni Bwana Yesu. Aliyenikomboa, aliyenikomboa ni Bwana Yesu.
Mpe utukufu. Amefufuka na kila kitu chako kimefufuka.
Oh yes.
Baraka zako zimefufuka.
Pokea, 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 pokea nyumba, pokea biashara, pokea mtaji, pokea. Pokea ndoa, pokea mtaji, pokea biashara. Baba, baba, duka supermarket, pokea, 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 pokea. Pokea ndoa, pokea ndoa, pokea. Fire, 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 fire. Pokea, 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 pokea. Pokea nyumba, pokea ushindi, pokea namba moja. Ushindi, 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 ushindi.
Jesus is mine, is mine, is mine forevermore. Jesus is mine, is mine, is mine forevermore. Jesus is mine, is mine forevermore. Jesus is mine, is mine, is mine, is mine forevermore. Yesu ni wa milele. Yesu ni wa milele yote. Yesu ni wa. Amen, amen.
Pokea ishara ya Bwana. Pokea maajabu na miujiza. Pokea, pokea nyumba, pokea mtaji, pokea nyumba, pokea nyumba, pokea mtaji,
Yes, pokea maanisha. Pokea katika roho. Yes, maanisha.
Mbele
pokea kiwanja.
Many gonna get
Pokea mtaji, pokea mtaji, pokea mtaji, pokea fedha, pokea fedha.
many gonna get.